Ukiwa kiongozi, kuna siku itafika siku yako uondoke kwenye madaraka, si ndio? Lazima uwe na legacy kuwa wewe kama mbunge, wewe kama MCA umeachia wananchi wako nini? Legacy umeacha nini? Mimi ile legacy nitakwambia leo, nilileta KMTC Kehancha, iko pale inaitwa Kuria Campus. Nimeleta TTI pale Mabera, na hiyo iko. Mimi ukitaka legacy, mimi hata huyu mwenye anakwambia ati soko, tulia. Mimi Jumuiya Market, mimi ndio nimeipigania mbunge, kwa sababu niko kwa komiti ya East Africa na mimi naketi pale, na rais akiwa chairman wa hiyo East Africa. Wakati tulipata pesa ya World Bank hapa Migori, wakati na mimi nataka kusema, na mimi nasema hivi, mtulie sasa, ndio mkitoka hapa mwambie ama mwananchi ujue, mimi mlinichagua na nafanya maendeleo. Hizo vitu nimewambia nimeacha. Ukitaka legacy utaenda Nyamaharaga Secondary, kuna ghorofa madarasa 12 nimejenga. Nikiingia mbunge, hiyo secondary ilikuwa inasomea primary. Ukitaka legacy yangu uenda PAG uangalie madarasa nimejenga huko ghorofa. Na hata saa hii nimeweka milioni 7,400,000 inaendelea. Ukitaka legacy yangu enda Taranganya Boys, nimejenga dom ghorofa 2, wanafunzi wanasomea ndani. Ukitaka legacy nimejenga ghorofa Nyankore Secondary, nimejenga ghorofa pale Moi Nyabwanse Girls. Kwa hivyo yale nimefanya nikisema hata hayataisha, ni mengi. Mimi barabara ninajibu yale walikuwa nauliza, si ndio? Mabarabara mimi nimeleta barabara kutoka Migori kwenda Kehancha, nimeleta hata ya hii Isibania mahali ilikuwa kwa Mahibwa mpaka huko Taranganya. Nimeleta ingine kutoka Mabera mpaka Motemurabu. Nimeleta barabara ingine ya lami kutoka Nyabwanse kwenda Masaba, na tena saa hii nimeongeza ingine kutoka Nyabwanse kwenda Kumumwamu, na kuna moja napiga kutoka Nyanchabo inakuja Ikerege inaenda mpaka Taranganya. Hiyo ni barabara nimeweka, na ninasema kuwa unajua, mimi nataka kuambia kuwa kuna wanasiasa wengine ujinga umejaa kichwani. Kuna bwana mmoja ameniuliza kuwa Deputy President alikuja Nyamaharaga akaahidi basi leo. Bwana mmoja ameniuliza nikamwambia, yuko hapa. Nikamwambia mimi nilikuwa naleta naibu rais hapa Isibania. Waliokuwa wanachochea hiyo siasa mpaka naibu rais akakosa kuja hapa kwa hao ni ODM, mara maneno mengine, ilikuwa ni hao watu hiyo timu. Si ni hiyo? Nilikuwa naleta deputy hapa akaleta upuzi wake na atakuwa siku hiyo atamke basi ya Nyamaharaga. Tukapeleka Moi Nyabwanse, si ni hivyo? Na Moi Nyabwanse akawapea milioni 5, si alitoa? Saa hii nilipeleka wananchi kwa naibu rais na nikamuomba akuje, na tukapanga kuwa anakuja Isibania kwanza, anzia Isibania ndio hata hiyo basi iweze kupatikana, si ndio? Yeye ameanza kwa mitandao ya jamii, huyo huyo huyo, hata ukisikia wale wanasema, yeye ameanza kutoa vitisho kuwa siku hiyo naibu rais anakuja hapa ataleta fujo. Si ndio ameanza hizo maneno? Na hakuna maana yake ingine. Shida ni ile ya hoteli anataka kuchukua yote. Ujinga. Na mimi ninamwambia akitaka iwe yake, yeye arudishe pesa zangu zile nimeweka hapo. Si namna hiyo? Si ni hivyo? Mimi nimemwaga sementi hapo akajengea, nimeweka pesa. Hata juzi tulikuwa tunabishana kwa simu, nikamwambia akaunti yako, yaani utoe statement inasoma vile nilikuwa nakuwekea milioni 1, 900,000, 800,000 na ukiendelea za Kenya. So huyu mtu amekuwa na tamaa. Yeye amekuwa na tamaa. Nikipea hata vijana, kuna vijana nilipea kazi ya Taragwiti. Vijana wamepata kazi ya Taragwiti kutoka Nyamitaburo kule, akawazuia kufanya. Wako pale kina Machugu hao, akawanyang'anya kazi, akaenda akafanya pesa yote akaweka kwa mfuko. Na mimi nataka nilimwambia asilete vitisho hapa. Mimi si babaiki. Yeye alikusanya watu akakuja nao hapa, wengine akafikiri mimi natishwa. Isibania hapa kama ni vijana wamekula kwa mgongo wangu. Mimi nina hardware pale na vijana wanafanya kazi usiku na mchana, si ndio? Unajua mimi ukinisimamisha utaniuliza, mheshimiwa, wewe unajenga hata kama ndio nyumba una biashara gani? Sio mshahara wako. Nitakwambia mimi nalipa duty na sementi na mwaga hapo. Ukienda Bamburi ushuru mimi nalipa, inakuja hapo.
Yeye nikikuuliza ana biashara gani ya kujenga hiyo ghorofa?
Ubrokucho.
Eh? Ni watu wananyanyasa. Na mimi nataka nimwambie ataacha ukumbavu, kwa sababu mimi kama ni maendeleo wananchi ndio walinichagua. Yeye akianza kusema ati oh, yeye ndiye amenisupport. Kwanza wakati amejitoa kwangu akaanza matusi, nimeona nimepata hata wapiga kura wengi sana wa yeye alikuwa amezuia wengine, yeye alikuwa amezuia wengine, hata hawezi kuja kama kina Moronya hao. Sasa wanaingia nyumbani free. Kina Matiko John alikuwa hakuji nyumbani. Matiko John. Kina Matiko wakati alisikia ati Matiko Hoyo ameondoka kutoka kwangu, Matiko alisema sasa niko kwako na ninakusupport. Kina Kodo hapa. Sasa tuko na timu mkubwa. Mimi nataka niwaambie, na mimi nataka nimwambie, ababaishe mwingine, sisi tunatumikia wananchi na kazi lazima tufanye na hatutazuiliwa kwenda sehemu yoyote. Kwani mimi hata yeye amebabaika, anaanza kuleta siasa. Tulia. Nimeambia Moronya yuko hapa tufanye naye kazi. Basi watu wa Makerero mumesema sasa tunataka kufanya na Moronya kazi MCA. Yaani soko na huyu Moronya, sikiliza, acha mdomo. Huyu Moronya siku moja mimi nimejenga huko Nyametaburo na yeye anasema maendeleo. Mimi nilikuwa naenda naweka pesa, Hoyo anasema huyu mwalimu sielewani naye, usiweke hiyo pesa, usipeane hiyo check. Keburu ilikuwa hiyo shida. Siku nyingine nikifungua kule Nyametaburo dormitory, yeye mwenyewe kwa umati ya watu saizi hii alisimama akasema, mheshimiwa, usipeane pesa ukipimo, kwa sababu huyu mama hatuelewani naye. Lakini na watu umati ulikuwepo. Kwa hivyo huyu mtu amekuwa yeye siasa zake kwanza ni kifamilia. Kwa hiyo yeye amekuwa akiniletea hata listi ya basari. Na siku hiyo, siku nyingine nilisema tukiwa pale mazishi hapo chini, nilisema yeye ameleta watu, hata wale watu mimi namwajiria, analeta ni tu ni wa familia. Hata wakati mwingine namuuliza, kwani wewe ni familia tu unaleta huyu askari, walimu, mimi naandika. Ikafika sasa nikasema sasa lazima tusambaze kila mahali, si ndio hivyo? Kwa hivyo watu wa Isibania, mimi nataka niwaambie, mimi yale unajua saa zingine mtu akicomplain kama Isibania, mimi ukiangalia nikiweka pesa kwa mfano kwa shule moja milioni 7, ni kwa sababu shule tuko na shule moja hapa ya Maraga, tuko na PAG, kuna nyingine na primary na secondary, si ni hizo? Sasa akianza kuincite watu, naye ukienda hata tuseme kwa mfano uende wodi kama ya Nyamosense,